Katika eneo bunge la Tiaty, shule nyingi zimebakia mahame. Na kwa wale waliofungua milango yao, shughuli hapa si masomo, bali ni biashara inayonoga. Ni taswira unayokumbana nayo unapozuru shule kama hii. Hapa hamna wanafunzi, ni wauzaji na wanunuzi tu. Vifaa vyote ambavyo vilikuwa vikitumika kwa masomo kama ubao huu havina manufaa tena, tarehe hii ikiwa ishara tosha ya masomo kukatizwa. Ni hali iliyochangiwa na hali ngumu ya maisha na ukosefu wa usalama katika eneo hili.
Walimu wote walitoroka, hata wale volunteers, na zingine wakapelekwa Rotu na wengine wazazi wakapeleka huko Chemolingot.
Kwa jumla, shule 13 zimefungwa, hali inayowatatiza wazazi na watoto wa hapa wasijue la kufanya. Kwa wale waliobahatika kuendelea, masomo yanaendeshwa chini ya mti, huku wengine wakilazimika kubaki nyumbani na kuwasaidia wazazi wao katika shughuli mbalimbali. Viongozi wa kaunti hii na wadau katika sekta ya masomo wamekiri kuwa jambo hili ni changamoto kubwa linalofaa kutatuliwa mara moja.
We are going to partner with Twaweza and school committees and boards of management to ensure that the parent, the teacher, and the child have a convergence in ensuring that learning takes place.
Teachers in this particular county have been balanced until it is so much saturated. There is no more teacher to balance.
Can the Teacher Service Commission also review the incentive structure? Housing of teachers, for instance, we have been to schools in East Pokot where teachers have to sleep in the classrooms because there is no house anywhere.
Denis Otieno, Nipashe Wikendi.